Yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwa tuna uhakika wa mambo ambayo hayaonekani, lakini una imani ya kwamba yatatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dhambi zangu zilichukuliwa, deni zangu zote zimelipwa, wote waliomwamini Mwana anao uzima. Haleluya.
Amini, amini nawaambia.
Kweli.
Amini, amini, ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini Mwana anao uzima.
Mwami Yesu yetomiwe. Danieli 6:23.
Danieli 6:23 inasema, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Tuombe. Baba yetu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante mchana wa leo.
Ndio.
Mpanzi amesimama ili kulipanda neno lako Jehova.
Yes.
Wacha wakalitilia maanani, tutasema ni asante. Kwa pendo la Yesu naomba na kuamini.
Sunday. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu mtu mmoja kwa jina Danieli. Zilikuwa ni enzi za Mfalme Dario katika nchi ya Wakalidayo, ambapo Danieli alipewa ile nafasi ya kuwa juu ya maamini wote, ya kuwa juu ya watu wote, yani alikuwa anasimamia kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni kwa sababu ya wale watu ambao alikuwa anakaa nao pamoja, wakaanza kumuonea wivu, wakaanza kusema kwa nini Danieli tu? Wakakaa chini wakasemezana, ni jinsi gani tunaweza fanya ili tumwangushe Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kutafutisha, wakasema huyu lazima tumwangushe, na ni lazima tutafute mbinu ya kuangusha huyu Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasemezana kabisa, wakatafuta kabisa, wasipate ni jinsi gani wanaweza mshitaki kwa mfalme. Mwami Yesu yetu. Lakini wakakaa wakaambiana, huyu Danieli tukitaka kumweza tutamwangusha kupitia njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Danieli alikuwa anapenda kuomba, maana Danieli alikuwa mcha Mungu siku zote. Wakasema ya kwamba huyu tukitaka kumwangusha lazima tutumie maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda kwa mfalme, wakaongelesha mfalme, wakatunga sheria, wakasema ya kwamba ikipatikana mtu yeyote anaomba atupe katika tundu la simba. Mwami Yesu yetu. Yaani wanaokupangia mabaya ni wale tu unakaa nao.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu ambaye hawezi toka huko akuja kupangia mabaya, yeye hakujui. Yeye hakutambui. Wale tu ambao unakaa na yeye, wale ambao unakula na wao. Maana wale ambao walitafuta kuangusha Danieli ni wale ambao walikuwa wanafanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuonea wivu, wakasema huyu lazima tumwangushe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mundu utenda na yeye, mundu uirota na yeye, mundu uimba na yeye, naye yenye kukuishisa. Mwami Yesu atomiwe. Yaani akikuangalia naona unainuka, anasikia vibaya sana. Anatafuta ni jinsi gani nitamwangusha huyu mtu. Kama unapenda injili, atakuangusha kupitia kwa injili. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu atomiwe. Wakati walienda kwa mfalme, wakatunga sheria, ikipatikana mtu yeyote anaomba atupe katika tundu la simba. Mwami Yesu atomiwe. Wakaweka sheria na wakaweka muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini licha ya kwamba walitunga sheria, Danieli hakutaka kujua wametunga sheria. Yeye aliendelea kumuita huyu Mwenyezi Mungu. Sasa akaongeza. Alikuwa anaomba huyu Mungu asubuhi, anamuomba mchana, anamuomba jioni. Licha ya kwamba wametunga sheria, licha ya kwamba wamesema akipatikana atupe katika tundu la simba, yeye hakuhofia. Alijua ya kwamba huyu Mungu anaenda kumtetea. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa anamwamini Mwenyezi Mungu kabisa. Imani yake ilikuwa kwake Mwenyezi Mungu kabisa. Akajua ya kwamba hata kama wameweka Simba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Danieli alipotupa katika tundu la simba, yani huyu Mungu ni wa ajabu. Maana huyu Mungu alimpenda Danieli kwa sababu ya ile imani Danieli ambaye alikuwa nayo. Alifunika makano ya simba, hawakuweza kumzuru Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Walipomuona waliona ni kama ni simba mwenzao. Mwami Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamweka mahali pale. Ilipofika ni asubuhi, wakaenda kuchungulia, wanataka waone yule ambaye tulitupa kule ndani ameaga ama angali hai. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Baba linaniambia wakati waliangalia, walipata Danieli yuko hai, hajadhuru, yaani simba hawajamdhuru. Bwana Yesu asifiwe. Alitoka kule ndani ako mzima kabisa, wakimwangalia hana alama yoyote. Ni kwa sababu ya ile maombi alikuwa anaomba, ni kwa sababu ya ile imani ambayo alikuwa nayo kwake Mwenyezi Mungu. Mwami Yesu asifiwe. Lakini neno la Baba linaniambia na mahali pale pananifurahisha kabisa. Wakati ilipatikana Danieli ako hai, wale ambao walitunga sheria pamoja na familia zao ndio walitupa katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Hata walikuwa hawajaingia ndani, lakini walikuwa washararuliwa na simba. Mwami Yesu asifiwe. Yaani wale wanapanga mabaya juu ya maisha yako, ile mitego ambayo wanakuandalia wanaenda kuanguka ndani wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakaa wanakupangia mabaya, wewe usikuwe na shaka, endelea kumuita huyu Mwenyezi Mungu, mulilie Mwenyezi Mungu usiku na mchana, licha ya kwamba wanakaa wakipanga mitego hiyo yao, wanaenda kuanguka ndani wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hey, Mwami Yesu yatomiwe.
Amen.
Wewe wacha kulia. Wakipanga maneno yao, shughulika kuambia huyu Yesu akusamehe. Wakipanga mipango yao, shughulika huyu kuambia huyu Yesu akusamehe. Ile mipango ambayo wanapanga itawanasa wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu yatomiwe. Na itawanasa tu iwapo utaitisha huyu Mungu kwa imani, iwapo utaomba huyu Mungu ukimaanisha, iwapo utaomba huyu Mungu kabisa, iwapo utamuitisha usiku na mchana, iwapo utamuitisha ukimaanisha, ile mitego ambayo wanatega wanaenda kuanguka ndani wenyewe. Ile mipango ambayo wanapangia watoto wao, watoto wao ndio wanaenda kuanguka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu asifiwe. Itafanyika tu iwapo utamuita huyu Mungu kwa imani. Iwapo tu utaweka imani yako kwake Mwenyezi Mungu, kama vile Danieli alivyoita Mwenyezi Mungu kwa imani. Yeye hakuangalia wameweka sheria ya namna gani. Yeye hakutaka kujua watamsema namna gani. Aliendelea kumuita huyu Mwenyezi Mungu, naye Mungu akamshindia. Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu asifiwe. Sijui ni mambo ya aina gani unapitia. Sijui ni mitego ya aina gani wametega. Sijui ni mipango ya aina gani wamekupangia. Nataka tu usimame, umwambie tu huyu Mwenyezi Mungu neno. Neno tu neno juu ya maisha ya watoto wako. Neno tu neno juu ya ibada ya Mahiakalo. Neno tu neno juu ya maisha ya watu wako. Neno tu neno juu ya maisha ya jamii yako. Naye Mungu ana